Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako ameitaka taasisi ya OSHA kuendelea kupunguza ada na tozo kwa wawekezaji pamoja na kuweka mifumo wezeshi ili kuvutia wawekezaji zaidi. Sechelela Kongora na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti wakipatiwa elimu jijini Arusha kuhusu usalama wa mahali pa kazi na utambuzi wa vihatarishi mbalimbali sehemu za kazi. Waziri mwenye dhamana ya kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako anasisitiza sheria pamoja na kuangalia tozo ili kuvutia wawekezaji.
Ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ya udhibiti, lakini pia ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaangalia gharama za uwekezaji na kuvutia hata wawekezaji wadogo waweze kuwekeza, waweze kuwa na mifumo ya usalama na afya mahali pa kazi kwa gharama ambayo ni nafuu. Siku za nyuma watu walikuwa wanataka hata hii taasisi ya OSHA ifutwe, lakini ni kutokana na ilikuwa inaonekana kama ni taasisi ya kero, ikienda ni tozo, ni tozo. Kwa hiyo serikali ilikaa na kutoa maelekezo, na nafurahi kutoa taarifa kwamba tumeweza kuondoa tozo 13.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema ipo haja ya kusimamia suala la usalama kazini kutokana na ongezeko la magonjwa duniani sehemu za kazi.
Hapa nchini hali ni kidogo inaridhisha, japokuwa juhudi kubwa na za pamoja zinahitajika. Na kwa taarifa, baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja, Julai 2020 hadi 2021, ajali zilizoripotiwa zilikuwa 1889 na katika hizo vifo vilikuwa 75. Sambamba na hiyo, gharama za fidia zimeongezeka kutoka bilioni 13.19 kwa kipindi kinachoishia Juni 2021 hadi kufikia bilioni 17.9 kwa kipindi kinachoishia Juni 2023.
Sisi kama wawakilishi wananchi, nadhani tunapopata mafunzo haya basi tunakuwa mabalozi wazuri, kwa sababu sisi tunawakilisha Watanzania wengi.
Mtendaji mkuu wa OSHA Khadija Mwenda akawa na neno.
Nasisitiza maeneo ya kazi yawe na huduma ya kwanza na mtoa huduma wa kwanza aliyopata mafunzo.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.